Hizi ni nyakati za usiku, majira haya, namna ambavyo Zanzibar inaonekana. Hizo pembeni zinazunguka sio light, sio taa, ni magari yanapita. Yes, wote ni wageni, lakini hapa Singida naye anakuwa mwenyeji kwa kanuni za kimchezo. Masanza na Zakaria ndo atakuwa kiongoza wenzake kuingia ndani ya kiwanja pamoja na timu line up kwa upande wa waamuzi. Azam FC kikosi chao Aishi Manula mara baada ya miaka kadhaa, kumbuka naye pia ameshachukua kombe hili akiwa na Simba. Na kwa filimbi hiyo mwamuzi Rashid Farhan ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Singida Black Stars wakiwakaribisha Azam FC kwenye mchezo huu. Singida ni mchezo wao wa pili, wakati Azam FC ndio kwanza. Mpira ukienda nje, lakini vipimo havikuwa sahihi. Kanute, Zidane piga shuti lile, cheza golikipa anapangua maridadi kabisa. Metacha Mnata pigwa shuti lile, kataa katu katu kama katibu kata wa kata ya Mkata. Piga moja kwa moja ndani, kuna cheza uzuri, Aishi Manula anapangua mpira ule. Bado mali ni ya kwao Singida, mpira unatolewa nje sasa, watarusha. Tishia maridadi, tumbukiza kubwa ndani huku. Kosa mpira ule Rupia, bado. Rupia cheza anapangua Aishi Manula. Tishia tena ile. Ingiza chini chini, wakati huu ametuliza ndani ya box. Joseph Guede anapiga na babatiza. Wanaondosha Azam FC. Fanya save ya maana hapa. Save ya maana sana amefanya hapa Aishi Salum Manula. Na kuhakikisha kwamba mpira uliopigwa na Imoro. Fanya save moja hatari sana, akafanya save mbili za hatari kweli kweli. Moja ni hii hapa ya Imoro. Ipangua vyema sana. Sheikh Nadia Kite. Chilambo! Goal kick. Alijinyosha ile mpira ukaenda afu ukajikunja wenyewe kama unataka kwenda nje afu ukakata kona, lakini umepaa juu ya lango. Bado hajaitoa kwa maana hajaionyesha. Sasa watu watatu wote walihusika kwenye kuhakikisha kwamba haendi popote. Chilambo amekumbuka kwamba hajainyosha juu. Gadiel Michael, kadi ya njano. Vitu vitu hivyo, piga fenti za maana Sheikh Nadia Kite. Kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wakati Rashid Farhani inaashiria kwamba dakika 45 zimemalizika. Hakukuwa na mbabe katika kipindi hiki cha kwanza. Tuelewane vizuri, msimamo wa live. Kwa filimbi hiyo ya mwamuzi Rashid Farhani ndo tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45 ili tutimize 90 za NMB Mapinduzi Cup kundi A. Kuna mtu anamtafuta, anaambiwa wewe sogea huku. Landry Zuzu kadi ya njano na Joseph Guede pia kadi ya njano. Mwamuzi hataki maskhara kwenye kazi yake, na mwamuzi hana namna, ameipenda mwenyewe ile kadi, ameipenda mwenyewe kadi ya njano ambayo haikuwa na sababu yoyote ya kuipata, kaitupa kwenye njia huku, lakini bendera iko juu ya mwamuzi msaidizi nambari 2. Gonga kichwa kile, mwamuzi anamwaje sasa, ndo amehukumu. Alichelewa kupuliza filimbi. Kati ya Chilambo Ilikuwa ni 4-1 iliyolenga lango. Imewekwa kwenye njia ndani huku ametoka golikipa Kauzuri bado. Kitambala Bola! Jephte Kitambala Bola akaambia nyie Singida bado ni peti, bado ni wadogo kwangu. Ananyanyua mashabiki walofika hapa, akaiweka ile. Lengo lilikuwa kumpasia Bela Bakweyima, goalkeeper katokea Etacha Mnata, tackling yake, mpira ukaishia kwa mtu mbaya, mtu mbali. Wakati gonga kisigino kizuri kile, nafasi kwa Guede. Joseph Guede anawarudisha mchezoni Singida. Joseph Guede amepata nafasi ya kubaki yeye na golikipa Aishi Manula, anauweka pembeni kule na kuisawazishia Singida Black Star. Kagongwa kisigino kizuri sana kile na Idris Diomande. Joseph Guede akaumalizia tu akausukumiza kwenye nyavu, kaenda kugonga nyavu ndogo pembeni kule kwenye mashavu. 1-1. Tuzimisi sana ligi kuu hizi. Akaminko piga pasi ya upendo kwenye njia kule sasa, atawahi kipa ametoka, ingiza ndani kule kwa Kitambala Bola, bado anawekewa tackling ile na wai goalkeeper unamtoka tena. Mwamuzi kapuliza kwamba ni foul. Pasi ile Andri Zuzu akakutanisha tena Abdul Malik Zakaria na ale kuja kupiga ile, kuja kupiga mara ya pili ndo alimuumiza Idris Diomande. Diomande kwenye nafasi nzuri sana ile ndani ya boksi. Bado anapiga tena, anababatiza mara mbili mfululizo. Nafasi nzuri sana hiyo amepoteza Singida ya kupata uongozi wa mechi. Unaweza ukaelewa jambo hapo ukiunganisha doti. Moja nafasi nzuri sana ile, lakini kaamua kupiga tu kwamba mpira unatoboa. Upendo alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga. Wameanza kona fupi, inaonekana pia na wenyewe kama wanataka liishe hivi. Naam, na ndivyo ilivyokuwa na ndio imekuwa hivyo. Filimbi ya mwamuzi Rashid Farhan inaashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Singida wakiendelea kubaki kileleni kwa sare hii kwa sababu walishinda mchezo dhidi ya Mlandege. Azam wakiwa wameanza kwa alama moja na goli lao moja kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Ni Pascal Kabombe, Singida Black Stars goli 1, Azam FC goli 1.